Kwa jina naitwa Mhandisi Elibariki Joseph Mmasi, mkurugenzi wa Bodi ya Maji Bonde la Wami Ruvu. Eneo hili tulilosimama ni eneo la Mzakwe, eneo la hifadhi ya maji, eneo la Makutupora. Bodi ya Maji Bonde la Wami Ruvu inasimamia eneo lenye ukubwa wa kilomita za mraba 67,000. Lakini kwa eneo hili tulilopo ni kilomita za mraba 348.26 sawa na hekari 34,826. Eneo hili liligundulika toka mwaka 1954 na baada ya pale kugundulika kwamba kuna hifadhi ya maji chini ya ardhi. Mvua zinazonyesha hapa ni milimita kuanzia 500 mpaka 1000, ambapo eneo hili lina wastani wa mvua kwa mwaka ambayo yanaingia ardhini ina wastani wa 10%. Mvua zinazonyesha zinatitia ndani ya eneo hili tunalolihifadhi. Eneo hili kwa umuhimu wake limetengwa na linasimamiwa na sheria. Ili eneo la ukubwa wa kilomita za mraba 348.26. Kwa umuhimu wake ni kwamba eneo hili ndilo linalolisha jiji la Dodoma kwa sasa, linategemewa kwa takribani 90%. Na uwekezaji uliowekezwa hapa ni mkubwa zaidi ya trilioni moja, na kwa sababu kuna miundombinu ya umeme, kuna pampu, kuna visima na pia kuna matenki ambayo yanategemea kupata maji kutoka hapa kupeleka kwenye jiji la Dodoma. Mbali na hivyo, eneo hili lina zaidi ya visima 81. Visima karibu 21 vinatumika kwa ajili ya uzalishaji wa maji kwa ajili ya matumizi ya jiji la Dodoma. Kuna visima zaidi ya 12 ambavyo vinasimamiwa na Bodi ya Maji Bonde la Wami Ruvu, vinapima mwenendo wa maji yaliyoko ndani ya eneo hili. Mwenendo wa maji ni kwa maana kuipa uhakika wa uwepo wa maji kwa ajili ya matumizi ya jiji la Dodoma. Tuko ndani ya wiki ya maji ambayo kauli mbiu yetu inasema uhakika wa maji kwa utulivu na amani. Lazima tone la maji lina thamani yake na litunzwe. Kwa unyeti huo, napenda ni shukuru Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, Wizara ya Maji na Idara ya Rasilimali za Maji. Tulijikita kuhakikisha kwamba eneo hili tunalihifadhi kwa mustakabali mkubwa wa taifa letu. Tunapohifadhi, hatuhifadhi tu kwa ajili ya manufaa ya bonde, hapana, au manufaa ya taasisi, hapana, au manufaa ya wizara, hapana. Hii ni kwa Watanzania wote. Haya maji yaliyoko hapa yanatumika na kila mmoja wetu. Hazina tulionayo hii hapa ya maji mazuri yaliyoko chini ya ardhi, ambapo mpaka tunavyoongea sasa ni lita 62,000 kwa saa yanazalishwa ndani ya eneo hili. Ni maji mengi sana ambayo katika jiji la Dodoma hakuna mito inayotiririsha maji mwaka mzima. Kwa hiyo maji yaliyoko ni hayo ambayo kwa sasa ndio tunayatumia. Kuna mipango ambayo serikali inayo ya kuhakikisha kwamba inaongeza upatikanaji wa maji jiji la Dodoma, lakini tunavyoongea hivi sasa bado eneo ambalo jiji la Dodoma tunalitegemea ni hapa. Bodi ya Maji Bonde la Wami Ruvu kwa kuona unyeti huo na kuangalia shughuli za kibinadamu zinazozunguka eneo hili na ukiangalia mwingiliano na msukumo mkubwa wa kiuchumi, eneo hili limekuwa likiwavutia watu wengi kwa ajili ya shughuli za kilimo na shughuli zingine. Kwa umakini huo tulilazimika na tuliungana pamoja, kwa sababu sisi ni serikali moja na maji ni usalama. Tuliungana na Jeshi la Kujenga Taifa la 834 kwa ajili ya kuwa pamoja kwa ajili ya kuhifadhi eneo hili. Unyeti huo ni kwamba tulijipanga kuona ili eneo tunalizibaje, tunalidhibiti vipi. Kwanza kumekuwa na matukio ya moto. Tumechonga barabara za kuzuia matukio ya moto zaidi ya kilomita 19.2. Mbali na hivyo, watu wengi wanaozunguka eneo hili wakiwa hawajui mipaka iko wapi, tumejenga beacons zaidi ya 21 zinazozunguka eneo hili kuonyesha ni wapi shughuli za kibinadamu ziishie. Mbali na hivyo, hizo beacon kubwa ni kati ya kilomita 1 kutoka moja kwenda nyingine ni umbali wa kilomita 1. Tukaona bado ni mbali. Kuna beacon za mita 2 ambazo tuliziweka kila baada ya mita 100. Hili zoezi zinaendelea, ili hasa ni kuhakikisha wanajamii wanaishi kirafiki na eneo hili. Hili eneo halitengenezi vita, halimzui, ni kwa ajili ya manufaa ya kwetu wote kama Watanzania. Kwa umakini huo pia na wenzetu wa JKT wako hapa, tumeingia makubaliano ya kisasa kabisa Kwanza kabisa tunategemea kukabidhi pikipiki 4 ambazo zitasababisha watu kupita na kufanya doria muda wote kuhakikisha eneo hili liko salama kwa ajili ya afya ya Watanzania wote. Mbali na hivyo, tukaona kwamba lazima tulilinde kitaalamu. Bodi ya Maji Bonde la Wami Ruvu linategemea kutoa drone ambayo itazunguka katika eneo zima la hifadhi kuhakikisha kwamba zile shughuli ambazo zinafanyika ambazo zinakinzana na utunzaji wa vyanzo vyetu, ambayo unakinzana na mustakabali wa maji yaliyoko chini ya ardhi eneo la Dodoma linazuilika kwa mapema. Kuna shughuli ndogo ndogo, kuna watu wanafanya shughuli zao kwa maana ya kukamata ndege, wanyama wadogo wadogo, wamekuwa wakitumia mbinu mbalimbali za kukamata kwa ajili ya vitoweo. Kwa hiyo ukuta anatumia kwa eneo kubwa anatumia mioto ili kuwafukuza. Shughuli zingine hizi ndogo ndogo ambazo zinafanyika, tunaendelea kutoa elimu kwa watu wote wanaozunguka eneo hili. Na kwa bajeti ya mwaka wa fedha 2024/2025 tumejizatiti wananchi wanaoishi ndani ya eneo au wanaopakana ndani ya eneo la hifadhi ya Makutupora kuwatengenezea njia mbadala wanufaike na uwepo wa hichi chanzo. Miti hii inakuwa, lakini katika mipango yetu tunategemea kutoa mizinga ya nyuki. Wale wanaoishi karibuni au pembezoni mwa hifadhi wanakuwa na mizinga ya nyuki ambayo wana uwezo wa kujipatia kipato kwa kutumia rasilimali iliyoko karibu na eneo hilo. Mbali na hivyo, katika mipango ya mwaka wa fedha tulioweka ni kwamba tutajenga hizi cattle troughs, maeneo ya kunyweshea mifugo. Hawana maeneo ya kunyweshea mifugo, hii huduma tutaifikisha maeneo ya karibu, hasa wale wenye maeneo wenye mifugo mingi. Hasa ni kuona tu kwamba rasilimali iliyoko karibu na wao inawanufaisha na wao wanakuwa ni marafiki wa vyanzo vyetu vya maji. Nitoe rai kwa Watanzania wote katika wiki hii ya maji kuhakikisha kwamba hivi vyanzo vya maji sio jukumu la taasisi la Bodi ya Maji Bonde la Wami Ruvu, sio jukumu la mkoa, wala sio jukumu la Wizara ya Maji. Hili ni jukumu letu sote. Mahitaji ya maji hayana mipaka na hayabagui rangi na hayabagui mkoa. Sisi wote kama Watanzania, vyanzo vya maji tuvilinde, tuvitunze, tuviheshimu, kwa sababu 90% ya maisha ya mwanadamu yanategemea maji. Hasa eneo hili la Dodoma ambalo mipango ipo mizuri ya kuhakikisha kwamba inapatikana maji ya kutosha, lakini tulicho nacho sasa lazima tukitunze, lazima tukihifadhi. Kuna mito inapita ndani ya hifadhi hii, lakini hii mito ni ya msimu. Inapita wakati wa masika tu, lakini wakati wa kiangazi inapungua maji yake na mwisho wa siku inakauka. Kwa umuhimu huo sasa, maji bado yanategemewa katika jiji la Dodoma. Maisha ya watu na ukuaji wa ustawi wa kiuchumi wa jiji la Dodoma unategemea maji ambayo yanapatikana ndani ya maeneo yetu. Kwa kuongezea pia ni kwamba mbali na mikakati hiyo ya utunzaji wa hichi chanzo cha Makutupora, ndugu waandishi wa habari, mnaona miti imemea, na hii hasa ni jitihada ambazo tuliziweka za makusudi, na napenda nitoe shukurani kwa ofisi ya mkoa ya Dodoma, ofisi ya mkuu wa wilaya ya Dodoma, kwa sababu wamekuwa nasi pamoja na wataalamu mbalimbali ambao tumefika hatua tukatafuta mti wa asili na unaomea eneo hili. Ukiangalia ni miti aina ya mitunduru ambayo ni miti yenye miba miba ndio inayomea eneo hili. Na kwa nini tulitenga eneo hili kuwa hifadhi? Ni kwa sababu kabla ya kutambulika hili eneo kulikuwa kuna shughuli za kibinadamu zinafanyika maeneo haya. Kulikuwa kuna takriban watu 10,000 wanaishi maeneo haya na mifugo zaidi ya 5,000 kwa inaishi maeneo haya. Lakini kwa umuhimu, kwa kuona kwamba ongezeko la makazi ya watu, ongezeko la shughuli za kiuchumi kwa maana kilimo pamoja na mifugo ilikuwa inasababisha inaongezeka kwa nitrate. Ilifika mpaka kiasi cha nitrate 147. Hii ilitoa alarm na kuliona ili eneo tulihifadhi. Mpaka tunavyoongea hivi sasa hali ya level ya nitrate iko ya wastani ambayo inafaa kwa ajili ya matumizi. Kwa hiyo tunaendelea kusisitiza shughuli ambazo zinafanyika zisiathiri uchumi wetu na zisiathiri wananchi wetu na isiathiri Watanzania wetu kwa ujumla. Nitrate ikiongezeka inakuwa na madhara makubwa kwa maisha ya mwanadamu. Kwa hiyo tunapambana na tunahakikisha kwamba sisi ambao ni wataalamu tunajua madhara yake, tunawaelimisha wanaotuzunguka kuona umuhimu wa kutunza hizi chanzo na kuhakikisha kwamba hatutengenezi madhara makubwa kwa Watanzania wetu kwa ujumla.
Chukua picha ambazo zinaleta taarifa. Sasa sijajua ni Drone za aina gani ambazo zitanunuliwa kwa ajili ya ulinzi wa eneo hili? Cha pili ni issue ya bajeti, kwa sababu umezungumza vitu vingi, ikiwa ni kuwawezesha wananchi ambao wanazunguka maeneo haya. Mmetarajia pengine kutumia kiasi gani cha fedha kwa ajili ya kurahisisha hivi vitu vyote kupatikana?
Nashukuru kwa swali lako zuri. Ni kwamba drone inayotumika hapa sio drone ya kijeshi, ni drone ya kawaida ambayo inatoa taarifa ya eneo letu la shughuli zinazofanyika na hali ilivyo kwenye eneo letu la chanzo la Makutupora. Kwa sababu tumeungana na wenzetu ambao ni wataalam zaidi, wanaweza wakatumia njia yao au teknolojia yao kubwa zaidi ya hapa, lakini kama makubaliano ya taasisi pamoja na kikosi cha JKT cha 834 ni kwamba tunategemea kutoa support kwa ajili ya uhakika wa ulinzi wa ile eneo, na hata wao kuwepo katika eneo hili ilikuwa ni kwa ajili ya kuhakikisha maeneo haya yanahifadhiwa. Tunategemea kutoa pikipiki 4 na tutatoa hiyo drone, na wakati huo huo kila mwezi kuna fedha ambazo tunakuwa tunatoa kwa ajili ya kuhakikisha eneo hili linahifadhiwa. Kwenye bajeti yetu ya mwaka, kwa maana mwaka wa fedha 2024 2025, bajeti iliyowekwa hapa ni kwa ajili ni takriban bilioni 1, bilioni 1.2 ambayo itatumika katika shughuli mbalimbali. Tunafahamu kwamba hapa hivi mnavyoona ni hali nzuri, majani yamefyekwa, huu ni usimamizi ambao unaendelea, lakini wakati wa mwezi wa 8 wa 9 kuna kuwa na ukame mkali ambapo majani mengi yanakuwa yamekauka, yanahitaji chanzo kidogo tu cha moto eneo zima liweze kuungua. Kwa mipango tulionayo tunaendelea kuzisafisha barabara zaidi ya kilomita 19.2 kuisafisha mwaka huu wa fedha, lakini mwakani tunategemea kuongeza hayo maeneo ya kuhifadhi, kwa sababu mbali na kuunguza tu miti tuliyopanda pamoja na kuharibu chanzo chetu cha maji, pia na nguzo za umeme na miundombinu mingi iliyowekwa hapa inakuwa iko hatarini. Kwa hiyo tumejiwekea budget zaidi ya bilioni 1.2 kuhakikisha ili eneo lote tunalihifadhi. I think nimejibu yote.
Kwa majina ninaitwa Feliciana Mpanda, ni afisa kidakio cha maji cha Kinyasungwe, bodi ya maji bonde la Miruvu. Ndugu zangu wanahabari, kama ambavyo mwanahabari wetu ameanza kuelekeza namna ambavyo bonde hili lilivyo. Sisi bonde la maji Makutupora ni hifadhi ambayo inatunza maji kwa jiji la Dodoma kama alivyosema 80% mpaka 90% tunategemea hifadhi hii ya maji. Lakini pia ndugu zangu, bonde hili la maji Makutupora tunasema kwamba ni kama ndio chanzo kikuu, kwa sababu uhitaji wa maji katika mji wa Dodoma tunahitaji lita za ujazo milioni 133. Lakini chanzo hichi cha Makutupora kinatupatia lita milioni 62 kwa siku, lita milioni 62. Sasa ukiangalia lita milioni 133 alafu na lita milioni 62, tunaona hakika tunahitaji nusu zaidi tuipate. Kwa hiyo chanzo hichi hatuna budi kukitunza. Labda niwapeni siri ya chanzo hiki. Chanzo hiki siri yake ni Mheshimiwa Rais mama yetu Samia Suluhu Hassan, ambaye yeye alionyesha mfano wakati akiwa makamu wa rais wa kwanza kupanda mti katika hifadhi hii. Ni muda mrefu sana hifadhi hii tulikuwa tunaitazama kwa namna ambavyo kuna uoto asili na vichaka vilivyopo ni vile vile ambavyo vilivyoko siku zote vya asili. Lakini yeye akatuongezea thamani ya hili eneo kwa kupanda miti mwaka 2017. Ndugu zangu, baada ya kupanda miti yeye nasi tukasema hapa lazima tuendeleze kwa kasi kubwa. Ndipo bodi ya maji bonde la Miruvu chini ya Wizara ya Maji tumeongeza kasi katika kukitunza chanzo hiki. Kama tunavyoona chanzo hiki kinatunzwa, lakini mkurugenzi atazungumza tunatunza namna gani na uthamani gani ambao tunakwenda kuiongezea chanzo hiki katika kutunza. Lakini tu ndugu zangu, niseme chanzo hiki kina changamoto nyingi sana. Changamoto mojawapo kubwa, kama mtakuwa mmepata nafasi ya kupita maeneo ya Chilungulu, mtaenda kuona jinsi ambavyo ndugu zetu wachimba madini mchanga wanavyovamia chanzo hiki, na wakati mwingine wanavamia hata kwa kuiba, kwa sababu eneo hili sasa linalindwa, mkurugenzi atazungumza, lakini linalindwa na ndugu zetu wa JKT Makutupora, ndio wanatusaidia kulinda eneo hili. Lakini bado wamekuwa wakivamia ndugu zetu wa madini mchanga na kwenda kuchukua mchanga katika eneo hilo hata usiku wa manane. Ndugu zangu, chanzo hiki si changamoto tu ya kuchimba mchanga. Changamoto nyingine ni moto. Kama tunavyoona tukiangalia hapa, nadhani nimeona hii miti ambayo inaonekana hapa, jinsi ambavyo miti ya asili inavyokubali katika eneo hili. Miti hii ambayo tunaiona imestawi ni juhudi zetu sisi bodi ya maji bonde la Miruvu, ambapo miti hii tulivyoipanda hatukuishia kuipanda tu, tuliitunza.
Na miti hii labda niseme kwamba tuliipanda siku ambayo tunaipanda ilikuwa ni tarehe 12 mwezi wa kwanza 2023. Shangaa basi ndani ya mwaka mmoja miti imefika katika hali hii. Ni kwamba nilipanda miti asili na tulipanda tukiwa tushirikiana siku hiyo na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dodoma ambaye tulikuwa naye hapa, tukapanda tulishirikiana na wizara pamoja na sisi Bodi ya Maji Bonde la Wami Ruvu ambayo tulikuwa tumeandaa sehemu maalum kwa ajili ya kupanda miti. Tunavyoiona hapa miti na mwaka mmoja, lakini tumechukua jitihada sana katika kuhakikisha imefika hatua hii. Miti hii tumeitunza. Wakati wa jua kali tumekuwa tukimwagilia tukishirikiana na ndugu zetu JKT Makutupora, na hata kipindi ambacho mvua zinanyesha tunaacha kwa sababu kuna mvua. Lakini hivi mnavyoiona miti imefikia hapa ni kwa ajili ya kumwagilia. Na miti mingine, changamoto nyingine ni kwamba kuna baadhi ya miti iliungua. Moto wa mwisho uliwaka mwaka jana mwezi wa 9 uliunguza eneo lote ili unaloliona, majani yote yaliungua. Naamini baadhi ya wanahabari walipita wakaona hiyo hali. Lakini changamoto nyingine tulionayo ni kwamba uvamizi. Wananchi wa hasa wageni wamevamia katika eneo hili na kununua maeneo na kujenga, wengine wanalima mashamba, lakini uvamizi umekithiri katika eneo hili. Ndugu zangu, labda mimi kama msimamizi wa kidakio hichi cha Kinyasungwe na ambapo hii hifadhi ya maji Makutupora ipo, nitoe rai kwa Wanadodoma. Nitoe rai kwa Wanadodoma kwamba sasa hivi hapa JKT wako macho. JKT wako macho, na kwa kuwa JKT wako macho usiku na mchana, na sisi pia tuko macho. Sio kama tunaacha tuje, tunakuja na tunatembelea maeneo yote. Iwapo kama utakamatwa kwenye hifadhi ya maji chanzo hiki cha Makutupora, ukichimba mchanga, ukikamatwa unachoma moto, ukikamatwa katika ukifanya shughuli zozote za kibinadamu tofauti na zile ambazo zinafanyika, hatua kali zitachukuliwa dhidi yako, ikiwemo kukufungulia mashtaka na kutatozwa faini kubwa na kufungwa mahakamani iwapo kama utafanya hicho ambacho ni tofauti na kile ambacho kinahitajika kufanya. Tutunze hifadhi hii kwa sababu ina faida kwetu sisi pamoja na kizazi kijacho. Tumekuta na wenzetu wakute. Kauli mbiu yetu inasema kwa amani na kwa maji, kwa kutunza hifadhi ya maji kwa amani na utulivu. Tunaambiwa kila tone lina thamani. Hivyo tunapotunza tone la maji tunaongeza thamani, lakini sisi kauli mbiu yetu kama bonde tunasema tone la maji lazima lihifadhiwe. Asanteni.
Kwa majina mimi naitwa Kefa Malima, ni mwenyeji wa eneo hili. Kwanza kabisa nishukuru Wizara ya Maji na Bonde la Wami Ruvu kwa kuamua kwa dhati kabisa kutusaidia sisi wananchi tunaoishi maeneo haya, kwa sababu mara nyingi wanaposema kwamba watatuletea mizinga itakuwa tayari imetusaidia kiuchumi, kwa sababu asali ni biashara. Lakini tushukuru sana kwa sababu ya kujenga malambo. Ni kweli muda fulani mabomba yalikuwa yakitobolewa kwa makusudi ili mifugo ipate maji. Kwa hiyo naamini kwa dhati hii ambayo mimi watu wa Bonde la Wami Ruvu na Wizara ya Maji waliochukua itakuwa imezuia na itakuwa imeshazuia ule uharibifu wa mabomba na uharibifu wa uingiaji wa mifugo kwa ajili ya kutafuta kunywesha maji. Kwa hiyo sisi kama wananchi ambao tunazunguka eneo hili, hususan wilaya yetu ya Bahi na wilaya yetu ya Dodoma mjini, ambayo eneo linalozunguka eneo hili ni kata ya Makutupora, kata ya Zanka na kata ya Mdemu na kata ya Mbalawala. Kwa hiyo tutanufaika kiujumla, na tushukuru sana kwa sababu hayo ambayo wameyafanya yanaweza yakatufanya si maisha yetu kidogo yakaongezeka. Kwa hiyo tunashukuru sana, na sisi tunaamini na tunaweza tukasema kwamba tutashirikiana na wizara na pamoja na Bonde la Maji Ruvu kuhakikisha kwamba wale wote wanaoingia na kuharibu, hata kama kutoa taarifa ya mdomo tu kwamba kule kuna ng'ombe, tunaweza tukafanya hivyo kwa sababu tumeshasaidiwa. Kwa hiyo hii ni moja ya kutufanya na sisi kuwa walinzi moja kwa moja bila kupepesa macho kwamba na sisi tunatakiwa kushiriki kwa sababu tunanufaika kwenye eneo ile, kwa sababu kama kuna barabara inapita nayo upandagi gari huwezi kuona uthamani wake, lakini kwa kuleta hili tayari imetufanya na sisi kuingia moja kwa moja kwenye taasisi ya ulinzi ili mizinga yetu isiharibiwe, kwa sababu mtu nikipewa mizinga mimi mtu akachoma moto tayari nitakuwa nimeathirika mimi, tena sio bonde. Kwa hiyo itanifanya mimi kuhakikisha kwamba huyu mtu anayefanya hilo na mdhibiti, ili kumdhibiti mimi basi itakuwa imekuwa ni afadhali kwenye utunzaji wa bonde la Makutupora. Asanteni sana, tunatamani sana hayo yaje.
Mimi naitwa Bernard Mwangoje. Naendelea. Nashukuru sana kwa kutupa lengo kama hili. Sisi tunapenda sana tukipokee kwa usalama, kwa uzuri. Maana hapo kitatusaidia. Hata zikiwepo nyuki hapo tutasaidia kwa vitu vingi. Tutapata asali. Tutanufaika katika biashara ya nyuki. Tunakipokea kweli, nakushukuru sana na sana.
Vipi kuhusiana na masuala ya sehemu za kunyweshea maji, pengine ilikuwa ni changamoto kwenu mifugo yenu, hususan maeneo ya watu wenye ukanda wa bara na nini ambao walikuwa kidogo wana mifugo mingi?
Hapana, kwa kweli alikuwa na tuadhi sana kwa sababu ilikuwa sio vizuri. So, tunapinga sana sisi hilo. Kwa bana isiwepo kwa mambo kuonyesha maji katika eneo hili. Ila kwa sababu wao wanavamia tu, pengine wanaonyesha usiku. Kwa hiyo sisi tunalipinga tena sana tena sana.
Sawa.